Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, fumbo la ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu ni kilele cha ukweli wa imani katika Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na hatimaye kufufuka kwa wafu kadiri ya maandiko matakatifu. Ni ufunuo wa umungu wa Kristo unaowapatia waamini maisha ya uzima mpya na hivyo kuhesabiwa haki pamoja na kufanywa wana wateule wa Mwenyezi Mungu. Ufufuko wa Kristo ni msingi wa ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Ndiyo maana Pasaka ni sherehe kubwa katika kanisa. Hii ni sherehe ya upendo, huruma na msamaha wa Baba wa milele unaofumbatwa katika fumbo la msalaba. Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika maadhimisho ya sherehe ya Bwana tarehe 12 Aprili 2020 kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua, amesema sherehe ya Pasaka ni sikukuu ya uhuru wa taifa la Mungu nchini Tanzania. Ni wakati mwafaka kwa kanisa la Mungu nchini humo kujitathimini lilipotoka, lilipo na linapoelekea. Sherehe ya Pasaka ni kilele cha ukombozi wa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Kristo mfufuka ameliondoa giza la dhambi na mauti kwa njia ya fumbo la msalaba. Sherehe hii inawawajibisha Wakristo kumtangaza na kumshuhudia Kristo mfufuka kwa jirani zao. Pasaka ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha ushindi wa Kristo Yesu dhidi ya shetani Ibilisi. Ni wakati muafaka wa kudumisha majadiliano ya kidini na kiekumene ili kuimarisha mchakato wa umoja, upendo na mshikamano wa watu wa Mungu nchini Tanzania. Pasaka ni siku ya ushuhuda wa imani kwa Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu, na kwamba huu ndio msingi wa imani ya Kikristo. Pasaka ya Bwana, anasema Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, iwasaidie watu wa Mungu nchini Tanzania kuonja matunda ya mfungo wa siku 40 za kipindi cha Kwaresima. Huo ulikuwa ni muda wa sala, tafakari, matendo ya huruma na mkazo wa maisha ya kisakramenti. Ni wakati muafaka kwa waamini kuchunguza dhamiri zao na kuona ni mahali gani ambapo wamefanikiwa katika maisha yao ya kiroho. Je, wamefanikiwa kujijenga zaidi katika sera na mikakati ya shughuli za kichungaji? Kwa mapadri, je, wameadhimisha vema kwa ibada na uchaji sakramenti za kanisa? Ikumbukwe kwamba sakramenti huweka msingi wa maisha yote ya Kikristo. Sakramenti zinawajalia waamini kushiriki hali ya kimungu kwa kupata neema inayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu, na huo unakuwa ni mwanzo kukuwa na malisho ya maisha ya kawaida. Wanaimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara na katika Ekaristi Takatifu wanapokea chakula cha uzima wa milele. Hiki ni kielelezo cha utajiri wa kimungu unaowasaidia waamini kufikia ukamilifu wa upendo. Pasaka ya Bwana, anasema Askofu Mkuu Nyaisonga, ni muda mwafaka wa kutafakari mapungufu yaliyojitokeza katika maisha na utume wa kanisa. Janga la ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona inatishia na kutesa roho na mwili. Hivyo kuna kila sababu kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kushirikiana na kushikamana ili kupambana na korona ili hatimaye kuitokomeza kutoka katika uso wa dunia. Kuna baadhi ya nchi ibada ya sherehe ya Pasaka ya Bwana imehudhuriwa na mapadi na watawa peke yao. Katika miji mikubwa kumekuwepo na udhibiti mkubwa wa mahudhurio ya waamini makanisani. Ugonjwa wa korona ni tishio kubwa kwa maisha na usalama wa watu wote duniani. Kuna kila sababu ya kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Huu ni wakati mwafaka wa kuwakumbuka na kuwaombea viongozi wa serikali ili waweze kusimama kidete kuliongoza vyema taifa nyakati hizi za janga la maambukizi makubwa ya virusi vya korona. Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga amewataka waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuzingatia maelekezo na maagizo yanayotolewa na viongozi wa serikali na wataalamu wa afya, huku wakiendelea kuwasimamia na kuwalinda watoto wao. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna umati mkubwa wa watoto wanaodhurura hovyo mitaani, hali inayoweza kuhatarisha maisha ya watoto hawa. Kuna haja kwa wazazi na walezi kuwa karibu zaidi na watoto wao wakati huu.